Tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na moja kati ya waigizaji wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye digital platforms. Nazungumzia upande wa YouTube, Instagram kule pamoja na Facebook, Steve Mweusi. Bwana Steve Mweusi, mambo vipi ndugu yangu?
Mnajua kujaza nyie tu, unafanya vizuri sana. Yaani
Bwana wewe, namba zile bwana zinasoma.
unafanya vizuri sana. Sawa, nashukuru wewe wasema. Mimi niko fresh kaka.
Mnastahili pongezi kwa kweli, kwa sababu mnazidi kupiga hatua kubwa, watu wanawatazama maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima tujivunie kuona tunakuwa na comedians ambao wanakuja vizuri na kufanya vizuri kwenye upande wa digital. So ni kitu kikubwa na naona tunakwenda kule tunakokwenda. Kwa upande wako kwa ujumla, unaonaje tasnia mnavyokwenda hasa kwa upande wa digital?
Mimi naona sawa tu. Watu wenyewe kama unavyojua Tanzania ni watu kugeuka geuka, ukifanya vibaya watu wanakutema, ukifanya vizuri watu wanakurudia. Yani fresh tu, mimi naenda tu, yani poa tu. Ya, kikubwa tu ni kukaza na mfanye kazi tu vizuri basi ya.
Kwa ujumla, kwa ambaye afahamu Steve Mweusi safari yake hasa mpaka anakuja kujitafuta kuingia kwenye comedy ilikuwa ni nini? Yani ulijitafuta vipi ukasema ambaye niingie kwenye digital kwanza?
Njaa tu. Njaa.
Uliwahi kwanza kwenye magroup labda na nini?
Hapana, mimi sijawahi kujifunza kuigiza. Jinsi njaa ilivyo mbaya, sijawahi kujifunza kuigiza, sijawahi kwenda kwenye makundi yoyote. Yaani njaa, siku nimeamka zangu nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi Kariakoo huko. Yaani unafokewa tu hata kosa lolote. Kija bana ndio mtu uelewi. Hivi hivi naweza nikabuni kitu gani? Shule mimi sijasoma, nimeishia darasa la 7. Nimeishia darasa la 7. Nikaona sasa nitafanyaje? Nikaanza kujitafuta kwenye kuigiza, kuigiza, kuigiza. Hivyo.
Na ilikuwa mwaka gani hasa ulianza rasmi? Ulianzia huko mitandaoni na ilikuwa mwaka gani?
2017 ilikuwa 17 ya 17 kama mwezi wa pili wa tatu hivi. Ya, naelekea kuitwa legend bado kidogo tu ya.
Kwa upande wa digital kuna wakimbiza kweli kweli. Na ulivyofikiria sasa kusema nianze, ulianza tu moja kwa moja kwenye upande, yani kitu gani kilikushawishi ukasema hebu niingie? Ulikuwa unawatazama watu fulani, ulikuwa unamtazama nani mpaka ukasema hebu na mimi nijaribu huku upande huu, ama wewe tuliibuka tu ukasema hebu nianze kuigiza?
Ya, watu si wanafanya. Watu wanafanya, unawatazama. Ndio hata Diamond kwanza ana copy. Yani vile vitu vizuri unavyoviona vile ka copy. Nilikuwa na copy blaza, yani kwamba nikiona umecheza clip nzuri naichukua mzima mzima. Watu una copy, mimi ndo naenda. Kwa sababu akawa anajipa, baadaye nikaja nikagundua hizi tabia niziache tu sasa. Nijipate kivyangu. Na nikajitafuta kwenye ubwege ndo mpaka leo, yani ni hivyo ya wana support. Watu wanapenda kujichomoe fuse. Mimi kiukweli si kwamba niko sawa sana, nimechomoka. Kwa hiyo vitu vya maana sana angalia hata wewe. Usiniulize vitu vya maana sana kwa sababu kila ninavyoamka napolala ujue mimi nawaza ujinga. Wewe unaweza ukaamka useme niende kazini nikamtafuta labda mwimbaji au mtu wa, yani mtu yoyote ambaye yuko timamu, lakini mimi nikiamka nawaza tu kwamba ujinga gani naweza nikaongea au nifanye kitu gani ambacho mimi nawaza kinyume. Yani wewe unawaza mazuri, sisi tunawazia kwenye ujinga ya hivyo. Yesu.
Na Dogo Sele mlimpata vipi mpaka mkaanza kufanya ile kazi pamoja na amekuwa akifanya poa sana?
Dogo ni hivyo tu. Mimi bana mambo yangu niseme tu nashukuru sana Mungu ya. Yamepatikana kibahati bahati. Hivi jua hata mimi mwenyewe najiuliza ilikuwaje kuwaje. Kuna muda mimi mwenyewe naweza kageuka. Najiuliza hivi ilikuwaje kuwaje mpaka saizi niko hapa. Mimi mwenyewe sipati jibu vizuri. Kwani mwenyewe naweza nikakujibu lakini ile kimawenge mawenge kwamba ni bahati tu. Mkuta dogo tu, dogo njoo tufanye hivi. Tu pambana pambana naye namfundisha hivyo na hivyo na hivyo na nini, kaelewa ndio tunapiga hivyo. Yes. So far Mungu anasaidia, tumepiga hatua fulani. Ujue mimi nimeenda Kenya. Ya, nimefika Zambia, nimefika Uganda kwa manyankalagata haya haya. Sasa mimi nani simshukuru Mungu ya.
Unaona fuse imechomoka lakini ndio inakupeleka hivyo.
Yani tupeleka hivyo hivyo kijinga jinga hivyo hivyo. Hivyo hivyo na tutafika hivyo hivyo. Sasa.
Bana, mnakimbiza sana. Vipi ya kile mnachokifanya na malipo yake? Yani kinakuja kinarudi vizuri? Mna shine, mambo mazuri bwana.
Mbona kazi yako kwenye nakimbiza sana? Nataka watu wanitukane, ninakimbiza wapi wewe mshenzi? Kina fulani je? Mimi sikimbizi sana, mimi nipo.
Ya, usitaki kunilinganisha na watu ambao unaona wameanza juzi. Mimi na miaka kibao mimi napiga. Niko size ya kati, ya, nafanya vizuri, nafanya na vibaya pia vile vile. Kwa sababu kila content mpaka ikuvutie wewe, hapana. Vingine tu nichukulie tu kwamba ule wana lolote. Ya, ndio hivyo, siku nimeamka sina idea nzuri, basi ndo nimefanya vibaya. Haina shida, lakini kinachotokea chochote tunashukuru Mungu, tunakula. Kikubwa ni kula, kulala. Hapa mjini bado ukiwa na sehemu ya kulala, na sehemu ya kulala. Nafunga funguo hii hapa. Nafunga naondoka. Hii hapa. Unaweza ukaona ni kitasa. Hii ya nje, hii ya ndani. Vyoo vinafungua lakini nimeviacha wazi vile vile. Yes.
Maisha yanakuwa yanasonga. Bwana Steve Mweusi, tunatisha sana na sisi tunafurahi kuona mnaendelea kufanya hivyo. Ushindani ambao mmekuwa mkitaja, tulikuwa unakuwa unafanya kazi na Kicheche, mlianza pale na nini, kimaliza fresh, ni makubaliano tu ama basi sasa hivi hakuna maelewano kati yenu?
Siwezi kukosana kwanza na wadogo zangu, wale ni wadogo zangu. Wananiheshimu, wanajua kwamba huyu ni kaka yao. Ya, sema kuna misingi ya kazi. Nafanya hivi nikiwataka hela ninayo. Hela ya kuwasema niwatafute nipige nao kazi napiga. Hizo nimepiga na klamu yule mdogo wangu. Ni bado, yani kuna uhitaji, si yani kuna kitu fulani hivi bado, yani siwezi kusema yani nakiona, lakini suni tu hivi ni nikitaka naambia kijana njoo kwanza, wao wenyewe hawanipingi. Ya kaka.
Okay, kwa hiyo kumbe tuko fresh kabisa, unaweza kwamba Clam bwana, kesho Kicheche fresh, mzunguko unaenda vizuri na hakuna noma yoyote.
Hawana shida. Hawana shida, tunashoot hata usiku wa manane, naweza nikawakurupusha kwamba nyie acheni wake zenu, maana wameoa mbwa wale bado wadogo, wanalala na wake shenzi, wanaotafute mahela. Naweza nikawaamsha muda wote hata saa 8 ya usiku kwamba vijana na wahitaji tushuti. Ah, blaza, da, haina shida basi, safi, hamna shida yoyote kaka. Naam. Nashanga hujaniuliza hapa nimefuata nini ndugu yangu. Umenikuta kwanza sehemu kama hii. Mnazunguka nyinyi, unataka content iishi nini? Sio ya kupita tu. Haya.
Okay, Steve Mweusi, pia tukija kuzungumzia issue nzima ambayo ilikuwa inaendelea kwenye maigizo yako, watu huwa wanawachukuliaje mnavyoigiza hasa mule kwenye maeneo tofauti tofauti, labda karakta yako vile, yani kwa jamii huku wanakuchukuliaje? Huyu Steve Mweusi vipi huyu? Yani ushakutana na changamoto yoyote kulingana na karakta ambayo unaicheza?
Kutana nazo. Mimi ni mtu wa church, church boy, mtu wa Mungu, mtu wa maombi. Kanisani nakutana na watu wa namna tofauti tofauti. Kuna wale wananikuta wananichukulia kama akili za tofauti, wengine wananichukulia yes. Changamoto wanapata. Mtu anakuja anafika ila wewe mjinga wewe. Eti afu sisi nao si wajinga. Eti yani mtu kukusifia kwamba mjinga mbavu unajua wewe. Anacheka. Changamoto tunazipata ni hivyo. Kuna muda mwingine unajizima data, mtu anaweza kukuta analinga nini, umechoka tu sometime. Yeah, ni hivyo. Kaka, mimi naingia ndani, nimesikia wanagawa msosi, nisikufiche. Nimebeba hela ndogo hapa ya usafiri. Gari sina, bado najitafuta, nitakapolinunua nitatangaza. Alafu nitawapa lift. Mimi nikinunua gari nakwambia, hii andika notes kanalo kichwani. Mimi nikinunua gari naishi Buza. Sina mashauzi, miaka hela ya kuhama ninayo. Mimi nimeanza na nyumba, nilianza na kiwanja. Tu. Nilianza na kiwanja, nyumba naimalizia malizia haijafika mwisho, ile ya kumalizia nimekosa, ndo naomba Mungu, napambana, nikipata haya, nikikosa haya. Nikipata gari naenda Kariakoo, nitajipa kama wiki hivi. Anaenda Buza, gari yenu hii, tuondoke. Hapa sina, kwa hapa nimebeba hela ndogo. Uniache kidogo ndugu yangu nikale ndani.
La mwisho bwana, vipi bwana, umeoa Steve? Wewe umeoa?
Nitaoa. Nitaoa.
Bado.
Nitaoa.
Dada yetu kwenye maigizo.
Ngoja tutatafuta mke tutaoa ndugu yangu. Ngoja niko ndani hapa mmoja.
Kuna mahusiano kabisa.
Na? Na.
Kwanza Steve, unanikana?
Na?
Unanikana?
Kukukana?
Unanikana kwamba hauna mahusiano?
Ah?
Unanikana?
Mkananishwa bwana.
Haya, naomba nikae hapa. Jamani.
Unanikanyagia sio? Wewe bwana, wewe bwana.
Naomba kamera huku. Mimi jamani ndio mke wa Steve, usinikane.
Wewe bwana, unafikiri kuna mtu ananitaka? Hamna hata mwenye time na mimi bwana.
Sasa kwa nini ulikuwa unanikana?
Wewe mwanamke bwana, tumemwacha.
Ah, kwa nini ulikuwa unanikana?
Tuende nje.
Alikuwa ananikana.
Omba Mungu tuondoke, usinikandie bwana.